Leo hii siku ya tarehe 12 mwezi wa 8 2021 tupo katika kikao hichi cha kazi cha kuzungumzia masuala ya siku ya vijana duniani, lakini katika muktadha wa wanawake. Tumesema sisi katika miongozo yetu ya kitaifa hapa Zanzibar, tunatakiwa tu create ajira nyingi kwa ajili ya vijana, lakini hawa vijana ili waweze kuwa watekelezaji wa ajira hizi, waweze kuchangamkia fursa, lazima wawe vizuri kiakili, kimwili na vitu vingine. Sasa ili kuyafanya haya, tukasema wenzetu wanawake na vijana wa kike hawa, basi leo tukutane nao, waje watuambie changamoto zao. Lengo ni kuondoka kwa pamoja, tujue changamoto zao ambazo ni za uhalisia, sio za kukaa watu wengine tukafikiria wanawake wanakumbwa na changamoto gani. Za uhalisia watuambie wenyewe, na baada ya hapo sisi tuzichukue kama Baraza la Vijana Zanzibar kwa nafasi yetu, tunachokimudu kukifanyia kazi tukifanyie kazi, kinachohitajika kwenda mbele zaidi basi tukipeleke, na tutakipeleka kwa sababu hichi ndio chombo cha vijana, lengo likiwa ni jukwaa la vijana na platform yao hii ya kuweza kusema mambo yao katika national wise na yapelekwe katika ndani ya nchi, kikanda na hata kimataifa. Na leo tuna vijana wa taasisi mbalimbali za vijana wakiwemo wenyewe baadhi ya vijana wanawake kike wa Baraza la Vijana Zanzibar kuja kuyasemea, kuja kuzisema hizo changamoto. Na ndio maana ndugu mtangazaji, hata mimi ukanikuta niko nje ya kikao hichi ili makusudi vijana hawa wa kike waseme kwa uwazi changamoto vipi zinawakwaza, na vipi tuondokane na hizi changamoto, vipi tuzitatue kwa kiwango tunazifahamu, lakini wakisema wenyewe ndio ile ownership. Na hilo tunapendekeza siku zote, hata ile miradi ya vijana iwe owned na vijana wenyewe, ili wanawake wakomboke na ondokana hizi changamoto. Basi moja, lazima kwanza tuwe na kitu kinaitwa self awareness, kujitambua. Kwanza wajitambue, na hapa hatusemi hawajitambui, tunachokitaka ni kile kiwango cha kujitambua. Utambue kwamba mwanamke wewe una thamani na thamani yako ni ya kipekee. Wewe ndio mama, wewe ndio dada, wewe ndio unasofanya majukumu ya nyumbani kwa kiwango kikubwa sana, lakini wewe pia upo ofisini kama mwanamke, wewe upo katika kila sekta. Maanake nafasi ya mwanamke ndani ya nchi hii na ndani ya jamii na dunia kwa ujumla ni kubwa mno. Lakini ukishakupata hii elimu ya kujitambua, ukawa unaweza kucompete na yoyote, ukaondoa ile inferiority complex ya kusema mimi ni mwanamke, yule ni mwanamme, hili siliwezi, yule analiweza, basi hiyo ni jambo moja ya kuweza kujikomoa. Lakini la pili, kuna vitu vingi, platform nyingi za vijana kuweza kufika, vijana wa kike wakaweza kupata nyenzo, kupata fursa, lakini kubadilishana mawazo na vijana wenzao wa kike. Kwa mfano kama tunachokifanya leo hapa, kuna jumuiya zisizopungua 25 mpaka 30 ambazo jumuiya hizi zimekwenda kukutana leo. Tunao mabaharia vijana hapo, tunao wapambaji vijana wa kike hapo, tunao watu wametoka bila masuala ya udhalilishaji wanawake. Manake nini? Manake hapa unakwenda kutambua fursa mpya. Sasa kama utajiunga na Baraza la Vijana Zanzibar, basi utaenda kuzipata fursa hizi kupitia mikutano ya namna hii, kutakukutana kupitia makongamano ambayo tunayafanya. Sasa ukikaa nyumbani, ndugu kijana wa kike, basi unaweza ukazikosa hizi, ukabaki na manunguniko, ukabaki na stress, lakini kumbe Baraza la Vijana lipo mtetezi wako, taasisi nyingine za vijana zipo. Kwa hiyo kijana amka, kijana wa kike amka, kutoka leo uwe ni sehemu ya kuongeza uzalishaji ndani ya nchi hii, uwe ni sehemu ya kuchangia maendeleo na hususan kwa kiuchumi ndani ya nchi yetu.
Hivi vikao ambavyo sisi wenyewe tunaamua kuvifanya kwa ajili ya kazi. Kwa mfano kama hichi kikao cha leo, tumeamua kuwaita wanawake kwa sababu ya kazi maalumu tunataka kuifanya. Na lengo la kuwaita wanawake hawa, tumegundua changamoto nyingi kwa upande wa wanawake vijana zimekuwa nyingi zaidi kuliko vijana wa kiume. Kwa hiyo tumeona hizi changamoto zao nini tufanye, maana kama baraza. Sasa tumehitaji huo ushauri, lakini nani atatupa ushauri huu? Tukaona tuwaite wenye kundi husika, maanake kama ni changamoto za wanawake basi tuwaite wanawake wenyewe, hawa ndo watupe changamoto zao, alafu wao wao watuambie sasa kama baraza kitu gani tufanye. Kwa hiyo tutakuwa tunaenda na mtindo huo, na hii haitoishi hapa, hata makundi yote maalum. Kwa mfano tutakuwa na kundi la watu wenye mahitaji maalum, ndugu zetu wenye ulemavu. Kwa hiyo hata wao tukitaka sasa kwenda na mpango nini tufanye kwa wao, pia tutawaita kundi la aina yao kwamba watu wenye mahitaji maalum watakuja na wao watatushauri kama baraza nini tufanye, baadaye tutazichukua tutakwenda na mpango huo.
Kama leo tunaadhimisha siku ya vijana duniani kama kauli mbiu inayosema Transforming Food System.
Lakini tumeona siku hii lazima tuiazimishe, lakini tumeiazimisha kiaina yake. Tumeiazimisha kwa kuwashirikisha vijana wa kike wenye taasisi za maendeleo za wanawake. Kama kijana wa kike, Baraza la Vijana tunajishajihisha zaidi katika swala zima la kuangalia changamoto kubwa ya vijana ni ukosefu wa ajira. Kwa hiyo kama Baraza la Vijana, jambo hili tumelizingatia kwa kuwashirikisha vijana ambao wanashughulika na taasisi za vijana ili kuweza kuona kwa pamoja, je, changamoto hii tunaweza kuitatua kiaina gani? Sisi ni kweli ni viongozi wa baraza, lakini hatutaweza kutatua changamoto zote au hatutakuwa na njia zote za kutatua hii changamoto. Tutakapowashirikisha vijana wengine ambao wanatokana na taasisi, wataweza kutusaidia njia gani tutumie, wapi tulipotoka, wapi tulipo na wapi ambapo tunahitaji kuenda. Kila mmoja kama mwanamke akiamua kumshika mkono mwanamke mwenziwe, tayari maendeleo yatapatikana.
Kwa upande wangu mimi, kutokana na career yangu ya utalii, labda nielezee kwa ufupi, haikuwa rahisi kwa vile kuonekana vijana wengi wakiwa wanaingia katika sekta ya utalii. Ila baada ya awamu ya saba ya Rais Dr. Ali Mohamed Shein kuanza kutangaza kwamba utalii kwa wote na sio tu kwa wageni, kidogo ikaleta taswira kwamba tunaweza tukaingia katika sekta ya utalii na kujikwamua katika janga la ajira, kwa ile kuipa sana lawama serikali, haituajiri, hatuna ajira. Kwa hiyo baada ya kutafsiriwa na kudadavuliwa maana ya utalii kwa wote, ikatujengea taswira kwamba vijana wengi ambao wanaolalamika kwamba hakuna ajira Zanzibar ama Tanzania kwa ujumla, ajira zipo tena za kumwaga. Maana wengi wao walikuwa wanasomea tu uinjinia, ualimu, ni nafasi ambazo kidogo kwa mitazamo yao, lakini kuna nafasi nyingi wakiweka mtazamo wa upana zaidi. Na tukiangalia na janga la corona lilipokuja, pia pale pale ikajirudi utalii kwa wote. Maana tulipoambiwa utalii kwa wote, tukaenda katika utalii wa kimataifa, yani tunaita international tourism. Kwa hiyo walipokata wageni, pia vijana wengi walistop na wakaona kwamba utalii kwa wote, lakini wageni wenyewe hakuna. Kumbe ile pia ilikuwa fursa ya kuonesha kwamba tunaweza kunyanyuka kiuchumi bila wageni, na utalii wa ndani ukawa well promoted. Mpaka sasa hivi vijana wengi wameweza kujiajiri, sio lazima ni matua gari tu peke yao. Sasa hivi tunapaka madereva taxi wanawake, tukimwelezea kuna Zainab Mataxi, kuna wajasiriamali wengine wanatengeneza biashara zao ila walikuwa hawana soko. Ila baada ya kuletewa hii taswira kwamba utalii kwa wote, wameweza kuweka ubia na mahoteli tofauti tofauti. Serikali yetu ina takwimu ya Watanzania wasiopungua pengine milioni 6 plus. Kwa hiyo haiwezi kumwangalia Mtanzania mmoja mmoja na kumpigia hodi. So kupitia leo itamuonesha kwamba kila Mtanzania ama kila kijana anatakiwa aitumikie taifa ama anatakiwa arejeshe kitu kwa taifa. Hapo ndipo tutapata maendeleo. So kikao cha leo kitawafanya vijana wengi wapate kuonesha muamko wao na kuapply vitu ambavyo wamesoma vyuoni na maskuli baada ya kutoa lawama sana kwa serikali. Maana serikali haiwezi kumgongea mtu hodi mmoja mmoja kwamba chukua milioni 1 hii fanya kitu, bali inaweza kutoa instructions kwamba kafanya kitu fulani na sisi tukaweza tuka-apply na taifa letu likaendelea mbele.